Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa jina mimi ni Bishop wa huduma ya Jesus Calling Mission International, ni mtume na nabii ambapo Mungu ameniita.
Ehe, alafu kuna wengine usiku kucha umekuwa na sifa natafuta, Yesu amekuona.
Huu ni mwaka wangu wa 33 nikimtumikia yeye, na ninamshukuru kwa neema hii tunazidi kusonga mbele. Kwa huduma yetu ya Jesus Calling Mission International ni huduma ambapo iko imeenea hapa, tuko Dar es Salaam, Arusha, Mombasa na hata Nairobi, Narok, huwa tunafanya kazi.
Amesema ananiongezea 10,000. Asante. Sasa kuandika namba zako ili muweze kuwakumbusha. Mlio kule endeleeni kumuita Yesu. Wale niliowaambia wasimame, endeleeni kumuita tu Yesu.
Lakini kwa sasa hivi tumekuja tena hapa, tumefungua hapa kwa hapa Arusha.
Hata mkipiga magoti kuna uponyaji, mtakuja hapo, mtauliza mmemuona Yesu.
Tuna tawi ambapo tunalo la pale kwa Mrombo chini ya Bishop John Limo ambapo yeye anasimamia pale.
Niko na uhakika madhabahu inatembea nguvu ya Mungu. Bosi. Shalom. Shalom. Niambie.
Lakini mimi niko pale eneo la Triple A White Rose, pale ndipo tulipo na kanisa, na hapa pia nimefungua eneo hili la Sokoniwani mnara wa Voda.
Mwili. Kuna viti viwili hapa. Viko viti viwili hapa. Nikuache leo.
Sokoniwani mnara wa Voda hapa, ukifika tu nitaweka bango hivi karibuni na kila mtu ataweza kuniona hapo nikiwa natoa huduma hapa. Tumefungua kanisa hili ambapo lenye uwezo wa kubeba watu 200.
Shalom.
Lakini sio hilo tu, tunaweza kuwahudumia watu.
Tajiri, niambie.
Huwa ninafanya huduma za maombezi haswa kuwafungua watu.
Yesu amefanya nini? Amekuwa amefanya kitu kimoja. Kuna kitu kimoja hapa.
Mimi ni mwalimu wa deliverance. Kuna wengine sana katika kuwahudumia tu, kuwashauri wengine bila hata kuwekea mikono, lakini wanapona.
Bosi ameniambia hataki kesi. Ameniambia hataki kesi, tunamalizana hapa hapa.
Ni kwa sababu tunajua tunapambana na chanzo cha tatizo, hatupigani na tatizo.
Barikiwe sana. Hii hapa. Barikiwe sana. Mungu akuinue viwango vikubwa.
Hatupigani na tatizo, bali tunatafuta kwanza chanzo, na tukilipata basi tunaweza kuponya kwa haraka sana.
Ndio. Shalom.
Kwa njia hiyo basi, hapa mahali tuna ibada ambapo tutakuwa tunaanza hapa, ambapo ni ya Morning Glory.
50,000 andika hapa. Mimi na hiyo ili sijasikia makofi tu. Kidogo nimepita. Shalom.
Yesu Kristo katika kitabu cha Marko sura ya kwanza 35, Biblia inasema hata alfajiri na mapema akatoka akaenda kule, akaenda kuomba.
Shalom mama. Yesu amekuona na utakuwa safi na utapona kabisa. Kitu kimoja tu. Mwingine naye ameniambia sitaki kesi, maana kesi ni nzito.
Kwa njia hiyo na sisi tunataka kuwa na maombi haya kwa ajili ya ile Morning Glory asubuhi.
Hii hapa. Sasa mtoto.
Tunaomba kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya watu wanaenda kazini, watu wenye biashara, watoto wetu wanayesoma, ili kuweka ulinzi na kuwafungua ufahamu wao.
Vizuri. Acha
Kwa njia hiyo basi, hiyo huduma itakuwepo hapa kwa kila siku asubuhi. Na lakini saa 6 tutakuwa pia tuna maombi ambapo ni ya lunch hour. Maombi haya ya isali moja pale unaposema ni muda wa kwenda kula lunch hour. Hiyo saa 6 mpaka saa 7 kamili na nusu tutakuwa na maombi hapa. Biblia inasema katika Zaburi ya 19 mstari ule wa 2 kwamba mchana husemezana na mchana na usiku hutolea maarifa.
tunaenda kumalizia
Kwa njia hiyo basi tutakuwa na maombi hayo ya Morning Glory na hii ya lunch hour muda wa saa 6 alafu na jioni.
lakini mmesikia ni lazima tukamilike. Tuache kusikia tukalie madhabahu. Shalom.
Lakini pia tunakuwa na vipindi vya kukutana na mtu mmoja mmoja.
Nianze na tajiri.
Mimi sifungagi mlango, saa yote ninawahudumia watu, ninawakaribisha kwa kuwa tunawapenda wote.
Yes, amefika nyumbani kwako. Mungu anaonyesha
Hiyo ndio huduma, na Mungu akubariki sana.
vitu viwili kwa bosi wako. Shalom.
Namba zangu za simu kwako wewe unayetaka kusikia, macha nilikuwa nimepotea kidogo, nilikuwa Dar es Salaam tunafungua makanisa kule, walioko Dar es Salaam, lakini niko hapo hapo airport ambapo wanaita Kipunguni, tuna kanisa tena pale Gongo la Mboto pia tuna kanisa, Kinyerezi mtaa wa Zimbiri tuna kanisa ambapo pia tumewaweka watu kule, pia tutakuhudumia kwa njia hiyo.
Bosi ameniambia kitu kimoja. Kuna 5,000 huko. 20,000.
Kwa hivyo basi namba zangu za simu za mawasiliano ni 0769 400 001 na ingine ni 0742 00 00 94.
Hapa nishapita. Kuna 5,000 naona shilingi 5,000. Kuna mama ameleta 5,000. Labda 5,000 ukafunga mlango.
Utanipata kwa namba hizo kokote, saa yoyote. Una shida yoyote, anayeteseka awe kichaa, ameshikwa na nguvu yoyote ya kimizimu, hiyo ndio kazi yangu Mungu amenipa, hasa anaweza kukufungua mara moja, usio na kazi, mwenye vifungo mbalimbali.
5,000 imeingia. Shalom. Imeshapita. Shalom. Shalom.
Karibu na Mungu akubariki.
Mwenye matatizo.